Shoga. Hey, yani afadhali tu kwanza nini nilivyokukuta shoga.
Niambie shoga, karibu. Ehe, kuna jambo gani?
Shoga yangu na mazito. Na mazito dada, yamenikaa hapa. Yamenifika dada. Hey.
Kama yapi hayo?
Yani shoga. Yani mimi mume wangu mimi sasa hivi mimi simuelewi kabisa.
Humuelewi?
Shoga yangu wewe, yani hem niache tu. Kwa sababu yani subiri.
Unavyosema humuelewi, yani humuelewi vipi?
Subiri kwanza nikwambie shoga yangu. Mume wangu yani kwanza mimi hajiwezi. Nikwambie tu. Kwa sababu nimekaa naye huu mwaka hapa wa tano, lakini mwanaume si chochote kitandani. Yani hajiwezi kabisa. Yani kwanza mwanaume mwenyewe kila akija ni staili moja. Sijui umenielewa hapo dada?
Staili moja, yani sijaelewa staili moja ipi?
Hem, tulia kwanza. Alafu kikubwa zaidi mwanaume mwenyewe anakibamia shoga yangu.
Yaani unanifanya mpaka nicheke.
Dada usicheke, yani usicheke dada, yani na mazito dada, yani na mazito. Yani hapa nipo hapa. Yani natamani hata nitafute hata mwanaume tu. Nitoke hata nje shoga yangu. Kwa maana hey, nimechoka.
Yaani kwa hiyo wewe unataka kusema kwamba mume wako ni kibamia. Yaani humuelewi. Kwa hiyo wewe hapo unatakaje yani?
Dada, yani ninavyokuambia hivi, yani yule mwanaume si chochote, yani hajiwezi, yani kwanza hana maajabu. Sijui umeelewa? Hivi kwanza, yani kwa mwanamke kama mimi. Hivi kwa yani kwa mwanaume yupi jamani? Yani unajua ni wewe kila akija tu staili moja, mwanaume mwenyewe kibamia, hajui kuniandaa, hajui kuniweka fresh, yani hata mimi mwenyewe nilegelege, ndugu yangu wewe. Na mazito. Hey.
Ndio mume wako alomchagua lakini.
Ah, hapana, ila kwa sababu sasa yani mimi mwenyewe kwanza nishachoka hapa, yani kwanza na mpango hapa.
This man.
Yaani na mpango upi? Yaani hapa kama kawaida. Sijui umenielewa? Yaani sasa hivi na mpango wa kutafuta danga tu. Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu.
Kwa hiyo sasa hiyo unamaanisha unataka kuchepuka.
Ah, hiyo lazima hiyo. Hiyo dada, hiyo lazima. Yaani kusema kweli nimechoka.
Huoni kama itakugharimu sana
Hii ni gharimu nini shoga? Ini gharimu nini mie? Ini gharimu nini? Kwa sababu yani nimevumilia kwanza nini nishachoka. Kwa mwanaume gani? La mwanaume mlizishe mwanamke ili awe mwepesi. Sijui umenielewa?
Sasa hizi
He.
Shoga yangu.
Dawe, yani hapa shoga yangu hapa yani nimekuja kukwambia tu. Sasa na mpango tu wa kuchepuka kidogo upo.
Oh, malaya. Oh, unachipuka.
Yani ndio hivyo, achana naye huyu mlevi huyu. Si unajua tena?
Sawa. Sasa
Ndio hivyo.
Hebu sasa mimi ninaona kama wewe hiyo itakuwa mbaya kwako.
sikilizeni sana nyie.
Mbaya wapi?
Kumchiti mume wako.
Wewe bwana, wewe kwa mwanaume gani bwana na wewe? Ah, la ya mwanaume bwana kulizisha afu la ya mwanaume.
Sikilizeni mbavu. Yaani mmekaa mnazungumzia vitu muhimu, vitu secret. Alafu kumbe mnavyozungumzia mnataka kuchiti, umalaya tu. Sasa mimi nawafundisha mrefu mwenye akili nyingi.
Wewe na kuhusu nini?
Sikiliza nikusaidie. Mambo yenu ya siri za ndani ya kitandani sio mambo mazuri kueleza nje. Wewe unahisi unavyoeleza nje unampa nani faida au kumtangazia nani? Eh? Huyo hata kama ndo shoga yako, hilo limeshakuwa kwako, msaidie mumeo. Eh? Mwelekeze ndani mle. Ewa bwana, baba umemfikishi. Eh, baba namna fulani afanye. Tafuta hata dawa, mjinga unakaa unataka kuchiti. Kuchiti uone kama ni hasara. Hazika kukuropoka ropoka hivyo, hizo siri za ndani. Eleweni kwanza, siri za ndani sio zitoke nje, zinabaki ndani. Hata kama mmekula ugali mlenda. Eh, vipi? Kazi malaya. Kaa utulie na mumeo hata kama anakibamia mbavu. Wewe uogopi kumchiti? Shenzi.
Kwa hivyo shoga yangu hiyo.
Shoga yangu. Lakini mbona kama maneno ya mlevi yameniingia vile?
Na amekuingia nini huyo hapo si mlevi tu huyo kalewa tu na wewe.
Anayoongea yanamaanisha.
Yeah.
Ni kweli kabisa. Yaani mimi nilivyoona kwa yule mlevi jinsi alivyoongea, mimi nilivyoona, inabidi wewe kweli urudi tu kwa mume wako, ukamhendo vizuri, mume wako atakuelewa.
Kwa hiyo na wewe tena umeshirikiana na mlevi, si ndio hivyo?
Mimi Maneno yake tu yani yameniingia kusema kweli, jinsi alivyoongea yule mlevi. Ndio ni mlevi, tunamchukulia ni mlevi, lakini maneno yake yameniingia.
Yaani nikajua labda nimetoka huko nimekuja kwa shoga yangu.
Mimi sikushauri kabisa kumchiti mume wako, yani sikushauri.
Ah.
Sikushauri kabisa. Rudi tu nyumbani kwa mume wako.
Haya. Mimi naondoka bwana.
Haya, sawa.
Baby, nikwambie kitu. Yaani yes, sijui nikwambiaje yani.
Mnaongea tu, mnaongea wala usiwe na wasiwasi, ongea tu.
Yaani nikumisi sana yani.
Hata mwenyewe pia nimekumisi, si unajua tena.
Ila mpenzi wangu, mimi nilikuwa na shida kidogo.
Ah, wewe shida wewe niambie tu, haina shida. Mimi shida yote natatua, si unanijuaga?
Okay, sawa. Ila ya kwanza nataka kama 150,000 hivi. Ya pili kama 200,000 niende nikalipe kodi. Si unajua tena?
Lakini wanataka kwenda kulipia kodi?
Yes baby.
Haina shida, haina shida, usijali.
Ehe, alafu kitu kingine nataka kama 50,000 watumie wazazi wangu.
Ah, hilo haina shida. Kwa hiyo ile 100,000 na ile 200,000 na hii 50,000. Kwa hiyo inakuwa kama 350,000 hivi, si ndio?
Ila bado haijaisha hapo, ungeniongeza kama laki hivi nikafanya shopping.
Ah, yani wewe mimi jinsi ninavyokupenda ndugu yangu. Kwa hiyo itakuwa kama 450,000 hivi.
Yes, baby.
Nisikilize, mimi nakugea 500,000.
Wewe sikia
Kweli?
Mimi nakugea 500,000.
Jamani.
Sasa hivi.
Safi vipi?
Oh, unaibiwa mjinga wewe. Wewe mtu kataja 150,000, upo tumekaa hata uogopa. Picha kusoma uone. Matangazo nao hujui. Akaja 200,000, mtu huyo huyo anakupiga.
Achana naye.
Kaja akasema 90,000. Bado akasema kamalizia nyingine.
Baby.
Kwa hiyo mwanangu ananiibia eh?
Akili huna Mimi najuaga wenyewe watu ambao
Kwa hiyo mwanangu ananiibia.
Baby, baby, achana na baby.
hata hamna pombe mna akili kumbe hamna.
Baby.
Mnahangaika tu mjini.
Hey.
Wewe
Haya, kuniharibia mimi huko ndo nini?
shida nini sasa?
Kuniharibia mimi ili iweje sasa?
Malaya tu.
Acha hizo umalaya hiyo vipi? Wewe vipi utanipa hela au?
Utapeli.
Utanipa hela?
Wewe uogope kumpiga hela zote za mwanaume mwenzako.
Kwa hiyo unaniharibia mimi mipango yangu ya mjini eh.
Pisha.
Wewe unijui wewe. Wewe. Jiangalie wewe, boya wewe. Ona kwanza hapo mimi huwa mind yani sawa. Huwa si mind hiyo tabia gani ya kuharibiana mpuzi. Sawa.
Niambie ndugu yangu.
Yaani baby, nimekumisi sana yani.
Kweli eh? Hapo ndugu yangu ane mambo yako wewe.
Ah, sasa unajua tena yule mwanaume
Kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Yaani umehangaika leo umeingia kwenye 18 za watu, si ndio?
Bwana mume wako. Bwana mume wako.
Wewe tulia hapo hapo, tuliza ngende hiyo babu.
Ha? Bwana mume wako huyo?
Oa, tuliza ngende hapo babu, geuka huko, tuliza ngende hapo. Vipi hapo? Tuliza ngende hapo. Oa, nani? Anatoa hela kodi, si ndio?
Ah, shemeji yangu.
Oa, zungumza babu. Shemeji yako mna chumchumu uongo?
Shemeji yangu. Ah, nilikuwa namtoa sisimizi.
Unamtoa simizi eh, shemeji yako.
Eh.
Yaani unahangaika mwanamke Firauni wewe.
Brother, ngoja nikuulize kwa samani brother.
Eh?
Brother samani.
Oa, tulizana hapo babu, nitakutia vingi wewe.
Mimi wa samani. Ngoja kwa samani nikuulize. Naomba nikuulize. Mimi mtoto wa kiume mwenzako.
Unauliza nini kwa wakati kwa mke wa mtu?
Kwani huyu mke wako?
Eh.
Mimi nilikuwa sijui ndugu yangu yani.
Sasa kama ulikuwa hujui, si ndio? Unavamia show, si ndio? Eh? Tulieni hapo, tuliza ngende babu.
Ama mimi nilikuwa sijui kama mke wako ndugu yangu. Alafu mwenyewe pia ni mgeni. Sio mimi mwenyewe ni mgeni huku.
Sikiliza babu, kwanza lete simu. Lete simu hiyo babu.
Sasa mwanangu ngoja niambia kama una mume ndugu yangu kuanzia hapo angalia sema oh simu yangu, yani simu yangu mimi ndio kila kitu yani yako.
Oa, lete simu hiyo. Oa. Tuliza babu, tulizana hapa.
Oh sikiliza mwanangu jina.
Tulizana hapa, mimi nishakuwa muuni kitambo. Alafu naitwa wauo, umesikia wewe? Unajua nishawaua wangapi huko nyuma? Au unaropoka, tutulie hapo, unaenda wapi wewe? Turudi hapo. Wewe unahangaika hangaika tu, si ndio? Analipa hela kodi, si ndio? Analipa hela kodi. Eh? Kwa hiyo umeona huku ndo vichenchede vyako unavyokuja kuvinania hapo. Alafu leo nyumbani leo utakubali show. Miguu saba leo. Ile ile miguu saba. Alafu tangulia nyumbani huko. Chongo tu mwanamke hujatulia, umalaya tu. Ila kuwapa watu ah.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa
Faisal Salum, Faila Suki. Nafasi nyingine nzuri sasa, Nasro Sadun. Oh, ni foul. Eneo zuri sana kwa Azam na kadi ya njano. Oh, red card. Red card. It's miracle red.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe.
Mara pa Tarehe 29, tarehe 30 mwezi wa pili ndugu yangu ndo unaisha. Alafu wewe unasema happy birthday yako. Happy birthday gani? Mwezi huu ni tarehe 28 mwisho ndugu yangu. Wewe mwenye 29 na 30 hata kalenda za dunia hazikujui wewe. Changamka ndugu yangu, changamka. Wewe shenzi nini? Tumezaliwa tarehe 29, tarehe 30. Hebu toka hapa.